Na huku watu wakiambiwa waende kuangalia showground huko Mombasa, eneo la Kisumu, hali ni tofauti mtazamaji, ambapo kwa hivi sasa Laura Otieno anatuarifu kwamba Wakenya wamehamasishwa kujitokeza kwa wingi mtazamaji, ili waweze kupata ile chanjo ya COVID. Wajua wengi wanajiuliza kwani Corona bado iko, lakini ukweli wa mambo ni kwamba lazima upate hiyo chanjo, manake wengi wanasema kwamba ile chanjo iliweza kubakia, pia kidogo zingine zile zinasemekana kuweza kuharibika, kwa hivyo wanahimizwa kujitokeza kwa wengi. Laura Otieno, wakazi wa Kisumu, ni kwa wakazi wa Kisumu au kwa taifa zima kwa jumla ambao wanahimizwa kuweza kujitokeza kwa wingi?
Naam, Lulu, kama ulivyosema, ni kweli kwamba kuna baadhi ya wadau ambao wamejitokeza ili kuwarai Wakenya kujitokeza pakubwa kupokea chanjo dhidi ya COVID-19. Na ni kweli kama ulivyosema kuna baadhi ambao wamesahau uwepo wa Corona, maanake wanakumbuka baada ya uchaguzi mkuu na pia baada ya mlipuko wa ugonjwa wa Ebola katika nchi jirani ya Uganda, basi swala la COVID-19 limekuwa ni swala ambalo Wakenya wengi pengine kidogo wamelisahau. Lakini kumbuka kwamba hapo jana kulikuwa na ripoti ambayo ilitolewa na afisi ya mkaguzi wa hesabu ambayo ilibaini kuwa kuna takriban chanjo 600,000 ambazo zinasemekana huenda ziliharibika katika karakana za kaunti. Hii ni kwa ajili ya ukosefu wa vifaa maalum vya kuhifadhi chanjo hiyo. Lakini hivi leo tunaona wadau mbalimbali wakijitokeza kujaribu kuwarai Wakenya na kuwafunza, maanake unakumbuka kwa Biblia inasema wakumbushe hata kama wanajua masuala yanayofungamana na chanjo ya COVID-19. Anza kwa jina na utuambie hili swala la chanjo la COVID-19 ni swala ambalo halikupokelewa vyema na Wakenya wengi, manake wakati ambapo chanjo yenyewe ilifika mwezi Machi mwaka uliopita, tuliona kama kulikuwa na hekaya, naweza sema hekaya za Abunwasi, watu wakisema kwamba ukidungwa huenda ikawa hautaweza kupata watoto. Je, kufikia sasa nyinyi kama wadau mta wahusisha wakazi vipi kuhakikisha kwamba masuala haya hayaibuki tena?
Asante sana. Kwa majina naitwa Abdullah Guko, mie ni mkurugenzi wa asasi ya Christian Aid hapa nchini Kenya, na natumai kwamba mijadala kama ya Uvuko 19 ni kama haya ambayo tunakuwa nayo hapa Kisumu, ambayo tunatarajia kuwa nayo pia Nairobi na Mombasa. Mijadala hizi zinatupa fursa kwa wakazi wa Kisumu, Nairobi na Mombasa ili kuchangia jinsi ambavyo tunaweza tukashughulikia mambo ya COVID-19 na vitu kama vile. Kile ambacho kinafanyika ni kwamba wakati wa siasa, najua kwamba wanasiasa waliweza kutia chumvi katika limbi la COVID-19, lakini COVID-19 lipo na inatakikana kwamba sisi kama washikadau, sio tu Christian Aid, lakini pia washikadau wengine, iwe Wizara ya Afya na washikadau wengine katika Jumuiya ya Madola, ili waweze kupeana ufadhili na usaidizi ili angalau watu waweze kuendea chanjo. Mie mwenyewe nimechanjwa, najua kwamba kuna yale tashwishi kwamba labda vaccine ile ina tatizo, lakini kwa wale ambao tumezungumza nao kama madaktari hakuna tatizo lolote. Naam.
Hivi sasa mnasema kwamba mnataka kuwahamasisha watu waendelee kupokea ile chanjo, lakini jana kulitokea ripoti ambayo iliashiria kuwa huenda Kenya ilipoteza takriban shilingi bilioni 1.6 kuhusiana na masuala yanayofungamana na kupotea kwa zile chanjo, ama Wizara ya Afya haikuweza kubaini kiwazi ni wapi ambapo chanjo hizo zipo. Unadhani kwamba jambo hili ama ripoti hii itaathiri vipi mchakato huu ambao mmeanza leo?
Nadhani mchakato ambao tuko nao leo, mchakato huu unaambatana na ule utafiti ambao sisi kama asasi la Christian Aid tuliweza tukafanya, na katika ule utafiti uliweza kubainisha kwamba asilimia 66 ya zile hela ambazo Kenya ilipokea zilikuwa ni madeni. La pili ni kwamba hela ambazo tuliweza kupokea asilimia karibu takriban 52 iliweza kwenda kupunguza yale makali ya Corona. Mchakato ambao labda yule AG ameweza kupitisha katika ripoti yake, mchakato ambao AG ameweza kupeana ripoti inabainisha kwamba kumekuwa na tatizo, na tatizo hili sisi kama washikadau inafaa tutilie mkazo ili tuweze kuzingatia kwamba tunaweza kuwahamasisha wananchi wote na pia serikali na nyanja mbalimbali waweze kutia juhudi zaidi, sio tu kwa fedha, lakini pia katika mawasiliano, kwa sababu watu wengi walikuwa wanaangalia kwamba labda kwenye mitandao ya kijamii Kuweza kupata habari mbalimbali kulingana na COVID-19, lakini katika ile ushirikiano wetu na kama venye Kenya Medical Practitioners Dentists Union tumeweza kutengeneza vitu ambavyo vinaitwa fact sheets ambazo zinatoa maelezo kulingana na Uviko 19 na pia chanjo mbalimbali ambazo watu wanafaa kupata.
Naam, shukran sana. Tungependa kufanya mazungumzo zaidi, lakini naambiwa kwamba muda umetukatisha, lakini tutazungumza nawe baadaye ili tuweze kuelewa ni vipi ambavyo wataenda washikadau hawa Rashid kwenda kule katika jamii na kuhakikisha kwamba kila mmoja amepokea habari ifaayo. Maanake kama walivyosema ni kwamba kulikuwa na masala mengi ambao Wakenya walikuwa wanauliza kuhusiana na chanjo ya COVID-19. Hivyo basi tutaangalia ni vipi ambavyo mchakato huu utaendelea katika kaunti hizo za Nairobi, Kisumu na Mombasa, na pia kuona iwapo pia nadhani walisema kuwa watakuwa katika kaunti ya Trans Nzoia. Hivyo basi tutaangalia ni vipi ambavyo wadau mbalimbali wamejitokeza kuhakikisha kuwa Wakenya wanapokea chanjo dhidi ya COVID-19 na kuzuia mlipuko zaidi wa maradhi hayo. Rashid.